Kuna hii consignment ya bangi ambayo tumeweza kuikamata kwa siku ya leo, na hii inatokana na ushirikiano wa karibu sana kati ya idara ya polisi na wananchi ambao wako katika maeneo haya, na kwamba kupitia ushirikiano huo kuna mwananchi aliweza kutoa habari kwa polisi kwamba kuna mzigo ambao wanaushuku na mmoja tayari ushasafirishwa kuelekea mahali ulikuwa umelengwa, na askari wakaweza kushikana pamoja na hawa wananchi na wakafata mwenye alikuwa amebeba mzigo huu ili kuusafirisha mahali unatakana kwenda, na wakaweza kuwafikia, na baada ya kuwafikia katika mahali walikuwa wameelekea, walipowakamata wale ndo wakaweza kuwaelezea mahali mzigo ilikuwa imeshukishiwa. So wakarudi ndo wakaweza kupata vile tunavyoona tuko na bales 35 na kila bale inabeba misokoto 100. Kwa hivyo kwa ujumla hii misokoto vile tunavyoona na ni misokoto kubwa, yote kwa ujumla ni 3,500. Tukiangalia thamani ya ile bangi ambayo tumeweza kuikamata kwa siku ya leo, tukienda katika soko ina ujumla wa thamani ya milioni 1.75, 1.75 million, na kwamba tayari tuko na mshukiwa mmoja ambaye ako korokoroni mwenye ambaye alikuwa anatumania mzigo huu, na tunaenda kufanya uchunguzi zaidi ili tuweze kukamata wale wote ambao wamebaki, na bado tutafikisha ripoti yetu mahali mzigo huu ulitoka, tuweze kumkamata yule mwenye ambaye alikuwa ametumana mzigo huu. Hii yote ilikuwa inalenga vijana wetu hapa Mombasa. Na vile sote tunavyofahamu, tumezungumzia swala hili sana la mihadarati hapa Mombasa, hasa vijana wetu wa shule wanatumia bangi kama sigara, na wengi wamepotelea kwa mihadarati mpaka wameshindwa na masomo, ambapo ni swala la kusikitisha. Ni sisi kama vyombo vya usalama tumejitolea na tumehakikisha kwamba tumeweka ushirikiano wa karibu na wananchi. Mwezi wa Disemba mwaka jana tulikutana na wale watu wa kusafirisha mizigo, wa kusafirisha maabiria. Tulifanya mkutano na wao na tukawaambia kwamba ni vizuri tuweze kusaidiana ili wakati mizigo kama hizi zinasafirishwa, na unaona mzigo kama huu ulikuwa unasafirishwa kwa kwamba ni samaki aliyekaushwa. So mwenye kusafirisha nadhani kwamba amesafirisha samaki ambao ni wa kukaushwa, lakini ile hali ndani yake tunapata kwamba ni misokoto ya bangi. Kwa hivyo tunatahadharisha wale ambao wanahusika na kusafirisha mizigo kwamba wakati wanapopokea mizigo yote yule ni vizuri waikague vizuri. Na pili, tunawashukuru kwa wale ambao wameweza kutusaidia kutupatia ripoti hii, maana wenye kusafirisha mizigo hii wangetunyima hiyo habari, basi mzigo kama hii ingekuwa imefika mahali ilikuwa imelengwa bila hata sisi kujua. Kwa hivyo tunajaribu kujenga uhusiano mkubwa sana kati ya makampuni za mabasi, kampuni za kusafirisha mizigo na raia wema, ili tuweze kutoa haya masuala ya mihadarati katika Mombasa hii.
Sisi kama sub county tumeweka mikakati kana kwamba operation inafanywa kila siku, kila wakati, na zile vifurushi ambayo tumezinasa zote tumeziweka, watu wamefikishwa kotini na hatujalala.